Higuain Media, burudani kwa wote.
Walinzi wa maji
Huku kabisa, rudi nyuma kabisa, rudi nyuma.
Wekundu kuwa ni hatima ya mashabiki wakiona hivi, lakini pia upande mwingine kijani tunawashuhudia wakiwa ni walinzi wa maji wakiongozwa na captain Soka limeanza kushambuliwa kwa mikono, ishara ya kwamba ni mchezo wa upinzani, si mchezo wa uadui, mchezo wa urafiki, mchezo wa dakika 90, mchezo ambao dakika 90 basi unakwenda kuamua ni nani kuvuka hatua ya robo fainali. Moja kwa moja matangazo mubashara hapa uwanja
Yes, kwenye njia moja kwa moja ya kutafuta nani kufuzu kucheza hatua ya robo fainali watoto wadogo championship ambayo imekaa kwa vibarua vingi kuwasili ofisini, lakini leo itakuwa ni moja kati ya siku ambazo ni za kipekee kweli kweli baada ya Regideso Kajonde Bito kuja moja kwa moja akiwa na mzigo mzito kweli kweli kwa ajili ya kuhakikisha wanaitafuta robo final yenye tija zaidi, na mshindi wa leo atakutana na mshindi ambaye tayari ashapatikana wa Askuna. Karibu sana dakika 45 za kipindi cha kwanza Bunagana Stadium, Regideso Bito dhidi ya Feba Espoir, na tayari kabumbu limeanza kutimua vumbi ndani ya Bunagana. Fredi Somba Somba amekea Isambo, mashine moja ya kazi hivi, nipe nikupe, anayo spidi bado. Alema Sungura Kasim anamwekea Jomba fundi na mashine ya kazi, mzee wa kupeleka mbuzi Itombo anamwekea mzaliwa Mbala, anawageuza, anajaribu kuondoka na kabumbu mzaliwa, anamwekea mbio, cheza vizuri sana Asman, ana level pembeni kule, Alema Sungura cheza ndivyo sivyo, na tayari golikipa timu ya Kajonde Regideso Bito FC Mena shikilia mali mkononi ile, anaanza katikati ya uwanja, cheza vizuri sana Kasim Tumba Bungulilwa Yaya Toure Senegal Asman cheza vizuri sana Lumuti Asmani tena Lumuti anapishana na gari la mshahara na kabumbu tayari imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Regideso. Patrice Msebu Ndamba Gilbert Msebu Patrice anafanya block tayari Piscas na tayari mali imezama nje. Msebu Patrice Mekea Kaskil poteza mali ile, Mbala mzaliwa ficha mali anayo kabumbu bado kuingiza kupita, anapoteza mali Msebu Patrice Isambwe Oba Chama bado purukushani, cheza vizuri sana Osman mwili nyumba kweli kweli, anameweka kwenye njia za kupita mzaliwa Mbala, lakini anafanya block tayari Msebu Patrice, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Feba Espoir. Mathieu Lumuti anakataa tayari, Guillaume anachezewa foul. Mchezaji Asmani na Ndaba Gilbert alikuwa amemdaka na referee akasema ni foul. Wekeni free kick tuondoke na show. Ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Regideso Bito. Na kwenye njia za kupita bado anasimama Piscas usi nambari 11 mgongoni, moja kati ya maingizo ambayo yanashuhudia ligi yake ya kwanza akiwa kama mchezaji wa timu ya Feba Espoir, lakini mchezaji wa kwanza ambaye ni ligi yake ya kwanza hii anakuja kuitumikia SP akiwa anatoka DR Congo. Piscas sonywa mpira Piscas, kipenga cha moto kinalia, anamwaga maji katikati kule Piscas mzaliwa anajaribu kucheza lakini inaenda ndivyo sivyo, na itakuwa ni goal kick. Anajaribu kucheza Dagin header lakini maamuzi yakawa ameenda ndivyo sivyo. Golikipa Ramadhan alikuwa tu anamorekea tochi akimwangalia, lakini sio mara nyingi sana tunamuona mzaliwa akifunga kwa kichwa. Kolola Francois weka boli katikati, Fredi mzee wa spidi ondoka na kabumbu. Fredi bado nayo mali, anafuatwa na Tumba Bungulilwa, Anamchezea Mazambi Chari na imekuwa ni godoro tu, wote wanajilaza chini. Foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya FEBA Espoir. Na itakuwa ni free kick. Amesimama Captain Fantastic, amesimama nyuma ya mpira ni kijana chama huyu Eoba Esambo ambaye lakini pia anamwachia Msebu Patrice kwenye nafasi ambayo sio mbali sana na goli, anaweza akakilokotea mufile. Subiri tuone maamuzi yanakaaje, wakati kipenga cha moto kinasubiriwa. Golikipa Eritie Bailanya anamwangalia vizuri Patrice, anacheza Patrice, cheza Tumba Bungulilwa, baba mzazi, baba mwenye nyumba. Now we say corner. Ni corner kick. Refa alikuwa ameweka miwani akamuuliza kibendera imekaaje ile, lakini kaucheza Tumba na itakuwa ni kona ya kuelekea upande wa timu ya Feba SP. Bado yupo chini Tumba. Bungulilwa baada ya kucheza mpira ule kwa kichwa amepata kanyabazongo, kichwa kama kimeyumba hivi. Pilato wa mchezo ambaye ni Modest. Wanao upungufu mkubwa wa baadhi ya wachezaji ambao tuliwashuhudia wakipiga soka pale. Msebu Patrice anasema Jomba amemchezea mazambi. Nakia Bitaa Guillaume. Cheza vizuri sana Mathieu Lumuti, mali imezama nje. Cheza vizuri Fred Kaskil anakutana tena na Asman, andoka na mali ile, anakutana na baba mwenye nyumba El Controller, ficha mali ile Lumuti, para nayo mali Mathieu Lumuti anasema kudodoka ng'o, ondoka na mali, cheza vizuri sana Francois Kolola Jomba mwekea mbio kwenye njia za kupita, ananyoka katikati, mbio mzaliwa Mbala, oh, pishana na gari la mshahara na anaichukua Ramadhani, anamwanzia Bayole Yakobo Lopape, fundi wa kabumbu. Cheza vizuri sana Guillaume Bayol katikati ya uwanja, Esambo baba mwenye nyumba Yaya Toure Asman cheza sifuri, sema tuondoke huku, ondoka na mali ile Jomba Machelo Muti anamwekea Mbala mzaliwa, anamwekea Jomba tena kwenye lango la timu ya Kajonde, anakimbia tu Jomba na kabumbu, itakuwa ni corner kick. Mzaliwa yupo chini lakini Msombwa Ngomu huyu kutoka timu za Ghetto Boys naye pia yupo chini, wanaitwa madaktari wa Kajonde mara ya tano ile ndani ya dakika hizi ndogo ambazo tumecheza, dakika ikiwa bado ni ya 21 ya kipindi cha kwanza. Wamewasili uwanjani mara tano timu ya REGI DES EAUX Bito. Referee anasema hakuna kitu labda ambacho anakifanyia maamuzi referee Modest. It's a corner kick. Na subiri tuone alisimama nani. Chomba Sasa kucheza kona ile, lakini pia kuna mawasiliano hapa ambayo yanaenda ndivyo sivyo. Marefari wa Korea ya Kusini, kuna mtu anamtafuta hapa, ni mshabiki wa timu gani? Onyesha kadi ya njano na itakuwa ni kadi ya kwanza kabisa ya mchezo. Anacheza corner kick. Hasa nyuma ya mpira Jomba anamwaga maji katikati kule. Ramadhan anajaribu kudaka, cheza Van Dijk nje kwa wachezaji, golikipa. Simama. Simama na toka hapo. Na wewe toka hapo. Na wewe toka hapo. Kwanza wewe kuja. Potea. Potea hapa na wewe. Na wewe potea. Potea. Wewe ushajisimamisha, potea. Poteeni hapo. Alipoondoka kule akiwa lakini amezama na mali ile nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya FEBA Espoir. Kasim cheza mbio. Kasim amechezewa faulu na Bita Guillaume. Ndoka na mali kule Pescas, lakini amechezewa ndivyo sivyo, itakuwa tayari ni goal kick. Namwambia Piscas njoo. Lakini pia Bayole, mbona kama unachezeana mazambi ambayo ni ya wazi. Na uanza pembeni kule Ramadhan Bayole Yakobo cheza vizuri sana katikati ya uwanja, lakini mali imeenda ndivyo sivyo. Na kwanza Kasim Yaya Ture, Kasim tena kifua cha dhahabu, poteza mali, cheza Guillaume Yaya Ture, weka boli mzaliwa Mbala anaambiwa salimia kwanza mashabiki kule. Guillaume cheza ndivyo sivyo. Yaya Ture, Asman Yaya Ture tena anajaribu kugeuza uwanja huku, cheza vizuri sana Msebu Patrice, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya FEBA SP. Lumuti anamwekea Asman, Lumuti tena anaucheza katikati kule, Bita Guillaume, Msebu Patrice anaweka katikati ya uwanja, Tumba tana na Kaskil Sambo ana control ball, Ngomu Msombya anayo mali Msombwa, Bita Guillaume inakubali ile Kaskil, offside. Na kwanza Bailanya Heritier, Lumuti Matie kwenye njia za kupita, anatafuta nicheze wapi. Jomba anamkaanga lakini anapoteza mali. Esambo Kaskil, Kaskil Msombwa Ngomu anakataa kwenda. Van Dijk cheza vizuri, kabumbu inakubali. Lumuti Matie jaribu kuondoka na mali lakini mpira umezama nje. Kaskil bado nayo mali, cheza katikati. Esambo anazuia kama mguu wa dhahabu hivi, cheza vizuri sana Heritier Bailanya, Kasim Mbala mzaliwa, Kasim tena, Piscas, Kasim cheza vizuri sana Piscas, mzungu wa Zanzibar huyu Piscas, Kasim dive tena Piscas, pesi ya sita wanacheza, jaribu kugeuza uwanja huku, mawasiliano ameenda ndivyo sivyo. Msebu Patrice, unacheza nini Msebu? Foul. Anacheza foul akimchezea mchezaji huyu wa zamani wa timu ya Mumbai City, uzi nambari 5 na mmoja kati ya wachezaji ambao wanaucheza wa kutosha. Wanza kule Van Dijk anajibu vizuri sana Steve Lumuti Matie, cheza ndivyo sivyo Matie. Msebu Patrice, refari anasema rudisha mpira nyuma huku. Ambia rudisha nyuma hapa, show iendelee. Na wanza Steve anajibu tari Msenegal Yaya Toure. Wanapaa mgongoni tu. Mwake Yaya Toure. Elitien Mbala mzaliwa, cheza vizuri Jomba anamwaga maji katikati kule, Steve ameucheza na itakuwa ni kona, kona ya tano ya mchezo wanapata timu ya FEBA Espoir Kajonde wakiwa wana kona moja tu, wakati matokeo bado ni 0-0 mechi ya hatua hii ya 16 bora ikiwa ni dakika ya 38 ya kipindi cha kwanza. Aswa Jomba kwenye nafasi ya kucheza kona na kuna mawasiliano baina ya watu wote hawa wanne. Kipenga kinalia, anaichopa katikati tena Jomba anaucheza golikipa, anacheza tena Kaskil Mate Lumuti arudisha pale pale, anacheza Steve fundi wa kabumbu Jomba Piscas, cheza ndivyo sivyo, Esambo Matie Lumuti, mashine ya kazi, anamwaga maji pembeni kule, anakataa Guillaume Tumba Bungulilwa Piscas Lumuti Matie anapoteza mali. Gilbert Ndamba. Unaambiwa ukubwa ni ugonjwa braza, mezama na mali nje ile, na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Feba. Matie Lumuti Tumba Bungulilwa Lumuti Matie anauchopa katikati, anakataa Guillaume Esambo Ndaba poteza mali ile. Jomba anachukua Asman, cheza vizuri sana Yaya Toure anauchopa katikati. Tafsiri inasema ndio ameunawa na itakuwa ni foul. Ramadhani anaanza katikati huku, cheza Lumuti Mathieu Kaskil arusha ndivyo sivyo.
Msebu Patrice Mathieu Tumba Lumuti Mathieu cheza katikati kule, Msebu Patrice weka huku, lakini hakuna mtu. Senegal Bailanya Heritier Asa Msembwa Van Dijk sifuri kabisa, amechezewa faulu mzaliwa Mbala na Kiwa. Wanaanza tayari kumtafuta Kasim, mpira bado naishi. Kasim Alema Sungura anakataa, Bayole Lopape Piscas refa anasema rudisha mpira kule. Wachezaji wa REGI DES EAUX wanacheza kama wamekunywa kanyabazongo hivi, wakiwa wanacheza under pressure, lakini pia mpira ukai, wanachezewa nusu uwanja ndani ya dakika hizi, dakika ambayo ni ya 42, bado wao wanahaha tu. Steve na wanza katikati ya uwanja, Tumba Bungulilwa anapaa kama ndege hivi ya Air Catawise. Sombwango mu baba mwenye nyumba mwekea Msenegal Steve Yaya Toure ficha mali ile Sambo chezewa foul. Senegal Elevo katikati kule ndio anapisha mali ile, lakini Ramadhan anamwambia njoo huku uchukue boli. Kiwa cheza katikati kule, Yaya Toure anacheza ndivyo sivyo. Sombwango mu tafuta njia za kupita. Kaskil poteza mali ile, Kaskil Sambo poteza mali. Asman ondoka na mali, chezewa foul Patrick na anaonyeshwa kadi ya njano Msebu Patrice. Anaonyeshwa kadi ya njano Msebu Patrice na mwamuzi Modest. Baada ya kumchezea mazambi mchezaji Mbala mzaliwa cheza Steve na tayari mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Febwa. Mbala mzaliwa kia Jomba wamekuwa ni mapacha hawa kwenye combination hii ya washambuliaji wa timu ya Feba. Patrice Msebu ambaye bado hajacheza mpira. Chomba chukua mali Msebu anauchopo huku Mathieu Lumuti anaucheza nje. Ngombu Msombwa Lumuti Mathieu ondoka na mali under pressure, jaribu kucheza, anafanya block tayari Bita Guillaume, na subiri tuone nini ambacho kinawasili. Naona dakika ambazo ni 45 za kipindi cha kwanza zitakuwa zimetamatika, lakini refa anasema ziongeze dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, matokeo yakiwa bado ni bure bure. Mbala mzaliwa anafuatwa na Steve, fall ball anafikishwa Itombwe kule Steve.
Mbala mzaliwa bara nayo mali ameingia kwenye box. Wow! Jaribu kucheza mzaliwa Mbala nayo mali. Asman cheza vizuri sana. Bita Guillaume Freddy weka boli katikati. Ngomu Msombwa kwenye njia za kupita anamwekea Fred. Naam, karibu sana dakika 45 za kipindi cha lala salama, hatua hii ya 16 FEBA Espoir dhidi ya timu ya Regideso Kajonde Bito FC. Mena wazee wa kulewa hawa ambao tayari wanaweka mpira kuwa ni mgumu kweli kweli ndani ya dakika 45 zile za kipindi cha kwanza. Matokeo yakiwa bado yanasoma 0-0. Sungura mashine ya kazi anachukua mali na anaanza katikati kule, anakataa tayari Kewa. Ndio mali na picha Freddy Somba Somba Guillaume Bita Kiwa Fred Zuia Kabumbu reja katikati Bita Guillaume, ingizo jipya hili kutoka timu ya Abetra Abe Fred ondoka na mali ile, bado nayo Fred mekea Bita Guillaume jaribu kucheza katikati kule, Kaskil ficha mali ile, Esambo Kiwa ficha mali ile, anatafuta njia wapi? Cheza vizuri sana mali ya kurusha kawaida ya timu ya FEBA Espoir. Tari inaanza, anakataa Van Dijk, Ndamba Mbala mzaliwa Asman Tumba Yaya Ture Bungulilwa anakataa Steve Esambo Tumba Asman anamwekea Msenego kwenye njia za kupita, anaucheza pembeni huku Mbala mzaliwa la tari mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kawaida ya timu ya Regideso Bito. Cheza tayari Lumuti Ndamba cheza vizuri sana mbio hatari kwa lango la timu ya Regideso, mbio anakataa Asman na ilitia na uanza tayari Ramadhan Msebu Patrice naweka katikati huku Senegal cheza Tumba na subiri tuone ni clear.
Muliniumizia ngujomba na Mungu mumi yani hivyo hivyo. Wangu jomba balimuumiza na hivyo hivyo manzaumia.
Cheza katikati kule Steve cheza vizuri sana katikati ya uwanja. Esambo ndio cheza tayari Lopape Piscas ndio Asman akiambala mzalia kwenye njia za kupita Patrice Msebu cheza vizuri sana golikipa Ramadhan
Na wao walimuumiza niliona.
Na yupo chini hapa Bita Guillaume. Anamwangalia vizuri sana Sungura Alema almaarufu Kasim, anamwambia brother, stop fighting in a football game, let us enjoy it as a fair play one, not a war. Heritier uanza katikati ya uwanja, anajibu Mastaka, wanamchezea faul Ngomu Msombwa. Na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya FEBA Espoir.
Uanza kule, anajaribu kucheza kwa kichwa lakini mipango sio matumizi, na Baelanya Eritia anamwanzia mbio, inafika kabisa, amelevo poteza mali. Steve Esambo mwekea Ngomu Msombwa, Baelanya Eritie anachukua mali ile. Na bado yupo chini Eritie baada ya kuchezewa ndivyo sivyo na Msombwa Ngomu. Wanaanza tayari, Asman anapoteza mali ile, chezea mazambi Chari Bitagwiyo. Na mpira utakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Feba. Matumaini haya. Kwanza Msebu Patrice anakataa Piscas. Mbala mzaliwa kama maji mtungini hivi. Jomba mzee wa spidi anajaribu kuondoka na mali lakini tayari imezama nje. Anaanza Msebu Patrice, anaambiwa kwamba rudisha nyuma ile. Msebu Patrice anamwanzia Steve. Cheza Lumuti Mathieu Esambo, weka pembeni huku Mathieu Lumut Msenego, cheza upande wa pili Mbala mzaliwa, chukua mali ile, cheza vizuri sana mzaliwa Piscas anauchao pembeni kule, mashine ya kazi anacheza tayari Lopape Bayole na mali imezama nje. Mpira kurusha kwa timu ya Feba. Asman Lumuti Mathieu anajaribu kuondoka na mali lakini tafsiri inasema amezama nayo nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya REGI des Eaux. Guillaume Bita Freddy mwekea Esambo, fundi wa kabumbu, jaribu kumwonyesha wazungu, anakutana na Msenego. Ukimpita Msenego braza ni sawasawa na unavuka geti la kuingia Marekani ukiwa unatoka Mexico. Bita Guillaume Ndamba Gilbert Sombwa Kiwa cheza katikati kule, anakataa mbio. Alema Sungura ekea mbio kwenye njia za kupita, control zinakubali. Bala mzaliwa cheza vizuri sana Asman. Cheza ndivyo sivyo. Ametoka Asmani na nafasi yake itachukuliwa na Richard Semuna.
Anawaza Msenego, cheza boli katikati kule, anawekea Jomba kwenye njia za kupita. Tafsiri inasema ni offside tayari, na anaianza Ramadhan, anaiweka chini pale. Steve simama nyuma ya mpira, anawaza katikati ya uwanja huku Freddy Msenego, cheza mali ile, Bayole cheza vizuri sana Fred Msenego, Van Dijk, Kaskil ficha mali ile, anayo mali Kaskil anapita, lakini amekutana na upango ambao kidogo ni mzito, na refari anasema iwekwe wapi ile, anasemaje? Itakuwa ni goal kick, anasema iwekwe mita 6 zile. Ni corner kick, anasema. Anaenda tayari Chama Esambo, anaucheza katikati kule, acheza vizuri sana Bailanya Heritier Patrice Msebo amewekea Kiwa, anapoteza mali bado Kiwa nayo, poteza tayari mali. Mbio anamwekea control, Mbio anajaribu kucheza sifuri, Van Dijk anaucheza katikati huku Guillaume, cheza Steve Mbio, Semuna first touch, amewekea Mbio, anachezewa faulu tayari na Kiwa. Mimi nakwambia kiusalama unaanza kunani. Nikianza kukugusa hapo sasa. Mimi nakwambia kwa mashabiki unielewi. Kiko unanielewa wewe? Hapa kaaki mashabiki hapa ndio niko nakwambia. Asante. Subiri sasa uone. Subiri sasa.
Atazama mie.
Tayari mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Feba SP. Amerusha ndivyo sivyo tayari Kasimu, na mali itakuwa ni ya kuelekea upande wa timu ya Feba Espoir. Mwambie arudi nyuma kidogo huku Kiwa. Arusha kule katikati, anakataa Tumba. Richard Semuna anawekea mbio kwenye njia za kupita. Cheza ball. Richard mbio ondoka na mali. Cheza ndivyo sivyo. Anaona vizuri sana refa anasema ielekee upande wa timu ya Feba Espoir. Arusha ndivyo sivyo Kiwa. Tafsiri ya refa Modesti inasema amerusha ndivyo sivyo. Anaanza tayari na katikati kule Steve, cheza vizuri sana Kiwa. Tumba Mbio anakataa hatari Bayole, cheza mbio lakini mpira umeenda ndivyo sivyo, na tafsiri inasema amechezewa foul.
Namba 8. Ule namba 8 ule. Ule wa ule.
Kiwa anaanza Steve, cheza Msenego, Piscas Tumba kutana na Ndamba Esambo, ficha mali Asokolo Esambo kwenye njia za kupita, anakataa Van Dijk, mpira nyumbani kumeanza kuchangamka sasa, amecheza foul Tumba Bungulilwa, na refari anamwambia na kuingiza kwenye kitabu cha mwamuzi. Tumba Bungulilwa anamwambia umeumizana takriban mara 5 hivi. Na madaktari wa timu ya REGI DES EAUX Bito wanawasili tena uwanjani. Cheza Semuna Richard Piscas katikati ya uwanja, baba mwenye nyumba Cheza boli katikati kule inapita, lakini Msebu Patrice anaokoa jahazi. Mathieu Lumuti, mchezaji mkongwe kuliko wote kwenye kikosi hichi cha Reds, mzaliwa Mbalana wakanga kama chapati, wanakubali kule, wa mwisho anaungua. Piscas anacheza foul. Mathieu Lumuti, Guillaume cheza katikati, Sambo anakataa. Senegal, baba mwenye nyumba anacheza mali ile. Mathieu Mukandilwa Lumuti anauchopa pembeni kumtafuta mzee wa spidi Jomba huku, lakini anakutana na mwili nyumba Bayole Lupape. Sio kwaya tu wala sio kushona manguo tu, lakini na kabumbu zinamtosha. Anaichop katikati kule, Van Dijk anajibu mastaka vizuri, kijana mdogo huyu Asa Msimbwa, lakini maarifa ya kutosha. Bita Guillaume Tumba Bungulilwa, baba mzazi, baba jaribu kuondoka na mali ile, lakini anawapa mashabiki pasi na mpira umezama nje. Esambo Eoba Guillaume Bita anamkanda vizuri Piscas, cheza katikati, cheza ndivyo sivyo. Fred ondoka mbio, mzaliwa Mbala Kasim mbio, cheza vizuri sana, ondoka na mali Kasim anamdanganya vizuri, anacheza sifuri Lupaso. Van Dijk anaichop pembeni kule, lakini no one is ready to play the ball there. Na golikipa Ramadhani anachukua kabumbu, anamwanzia moja kwa moja pembeni Bayole Lopape, sabuni na mashine ya kazi Yakobo Eoba Esambo. Anacheza faulu tayari akimchezea Senegal. Cheza Lumuti Msebu Patrice Mtokani anachukua mali ile. Esambo Oba cheza sifuri Bita Guillaume Yaya Toure mwekea Jomba kwa njia za kupita, anacheza pembeni vizuri, kabumbu inakubali, hatari kwenye lango la timu ya Kajonde. Cheza vizuri, anaondoka na mali, anacheza mbio, cheza ndivyo sivyo, cheza ndivyo sivyo, mbio, cheza ndivyo sivyo, face to face na golikipa wa timu ya REGI DES EAUX Bito, lakini akashindwa kufanya maamuzi.
Basi jifanyishe kumi hapo ashimame kwa
Cheza katikati kumtafuta Mbala mzaliwa, anamkata vizuri, cheza vizuri tayari Guillaume Bita, cheza Steve Said.
Kirenesha.
Skill cheza pembeni huku mtafuta Freddy Somba Somba, bado nayo mali Yaya Toure, na tafsiri nasema tayari amecheza foul, amechezea mazambi tayari Freddy. Na tayari anasimama Steve nyuma ya mpira, anauchop katikati kule Fred Heritier, cheza Piscas Lumuti Matie anakutana na Patrice Msebu, cheza sifuri kabisa. Mchungaji Bayole cheza boli katikati ya uwanja, ficha mali anapoteza Piscas. Mbala mzaliwa anamwekea Jomba, fundi wa kabumbu, ficha mali ile Piscas naweka katikati, anakataa Bayole Lupape Esambo jaribu kuondoka Kake, weka boli katikati pale Senegal anachezewa faulu na Fred na hatari mali itakuwa ni ya kuelekeza upande wa timu ya REGI DES EAUX Bito, wakati tukicheza dakika ya 30 ya mchezo. Dakika ikiwa ni 41.
Kila mtu anabaki.
Cheza katikati huku Chomba ondoka na mali offside. Na hatari ni offside, ameshikwa Jomba. Anauanza tayari Steve Freddy Esambo anakataa vizuri, anapoteza mali, cheza sifuri Kiwa, cheza boli katikati Guillaume Ndamba Gilbert Guillaume, cheza vizuri sana Jomba, naekea mzaliwa Mbala kwenye njia za kupita Bayole Lopapena tayari Richard Semuna jaribu kuchukua mali lakini tayari imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kawaida timu ya FEBA Espoir. Senegal ana uchao pembeni huku Kiwa cheza vizuri bado inaishi, cheza sifuri kabisa. Baba mwenye nyumba Tumba cheza Van Dijk Piscas mzungu wa Zanzibar huyu Kasim Piscas Tumba cheza boli kila kubali ile anaweka pembeni kule Richard Semuna alikuwa ni kijana machachari, lakini Semuna kiwango kimeenda wapi? Wekea Materu Mut kake anachukua mali Ndamba Gilbert ana control uwanja. Peter Guillaume cheza vizuri sana Piscas Richard Semuna ficha mali ile namwekea Mbala mzaliwa, lakini maji yamezidi unga na hatari itakuwa ni goal kick. Na madaktari tayari wanaitwa timu ya REGI DES EAUX Bito, tukiwa tunacheza dakika ya 88 ya mchezo, matokeo bado ni 0-0, REGI DES EAUX 0, FEBA Espoir 0. Kiwa Cheza vizuri pembeni kule, lakini Tari Hussein anazama nao nje na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu hii ya REGI DES EAUX Bito. Rusha pembeni kule Somba Somba Fred, zikiwa tayari zimeongezwa. Anasema tayari alikuwa amejenga banda na itakuwa
Pasa mbaya hivi. Dakika 3 afu mke huko kupigwa goli. Na. Mwenye anamsubiri asiende. Anamsubiri asiende mbali. Anamsubiri. Anamsubiri asiende mbali.
Cheza kule, mali imezama nje tayari na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya REGI DES EAUX Bito, wakati dakika ni ya 92 na bado matokeo ni 0-0. Tunamtafuta nani kufuzu kucheza hatua ya robo finali, na mshindi wa mchezo atakutana na timu ya Asku ambayo ilipewa ushindi wa mezani baada ya kunyanyaswa na timu ya Ashe Trois Club United. Na wanafanya badiliko tena, anaingia Rastaman kuchukua nafasi ya mchezaji ambaye sio Piskali, ni Piscas.
Umeshinda kusema. Sema tu duni.
Bita, mmoja kati ya wachezaji ambao wamepiga penalty kwa asilimia kubwa. Cheza boli katikati kule, Kasim Alema Sungura, uzi nambari 14 mgongoni, anakutana na Davma, anawekewa msosi kule wa Mena na mpira umekuwa ni mgumu. Cheza Esambo katikati, chukua mali Eritie Bailanya. Refa anamwambia ilikuwa tayari imetoka nje na iwekwe pale.
Umeona
Anaanza pembeni huku Bailanya, na tayari dakika 90 za mchezo zimetamatika hapo kwenye uwanja huu wa Bunagana. Mechi kati ya REGI DES EAUX dhidi ya timu ya FEBA Espoir, matokeo yakiwa bado ni 0-0. Mechi ambayo ilikuwa ni hatua ya 16 bora ya ligi ya watoto wadogo championship. Mimi ni Captain El Milagroso, nilikuwa nawe ndani ya dakika zote 90 za mchezo, Kevin akiwa nyuma ya kamera. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata update zetu Igwene Media, na si michezo bali na burudani pekee. Bye.
Igwene Media, burudani kwa wote.